Yes bana, mambo vipi mdau wa soka? Natumaini umzima wa afya tele, lakini nikukumbushe tu kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kutembelea chaneli yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na kisha utabonyeza alama ya kengele. Basi hapo moja kwa moja utakuwa ukizipata taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani, lakini usisite kuacha komenti yako hapo chini kwa kile ambacho utakwenda kusikia hii siku ya leo. Ebana, ni wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club tena kwenye suala zima la jezi mpya za msimu wa 2023 2024, ambapo tunaambiwa ya kwamba mpaka hivi sasa jezi zimekwisha kukamilika na siku za hivi karibuni zitakuwa ziko nchi nzima kwa ajili ya kuhakikisha basi zinawafikia mashabiki wake wote waliopo ndani ya Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Tukumbuke ya kwamba mzabuni mkuu wa jezi za wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambaye alikuwa ni Fred Vunjabei amekwisha kumaliza muda wake, na hivyo basi Simba wakaona wamtafute mtu mwingine ambaye ataweza kuwaharakishia zaidi jezi kuweza kutoka, na hivyo basi kumpata Sandaland the Only One ambaye ndiye ameshika tenda ya kutengeneza jezi za wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwa misimu miwili mfululizo, kwa maana ya kwamba msimu 2023 2024, lakini msimu 2024 2025, basi Sandaland the Only One ndiye atakuwa mtu ambaye anashika tenda ya kutengeneza jezi za wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Tunatambua ukubwa na ubora wa klabu ya Simba na tunatarajia kuziona jezi zikiwa kwenye ubora mkubwa kwelikweli, tofauti na za hapo awali. Na hivi sasa basi Simba watakuwa wanapokea zaidi ya bilioni 2 kwa mwaka mmoja kwa ajili ya utengenezaji wa jezi. Hakika hii ni hatua kubwa sana ambayo wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kuipiga mpaka hivi sasa, na ameahidi basi jezi hizo zitasambaa kwa mapema zaidi nchi nzima, tofauti na vile ilivyokuwa hapo mwanzo. Basi hivi sasa jezi zitakuwa nchi nzima mapema iwezekanavyo, tofauti na misimu kadhaa iliyopita. Bana, hii ni Sports Extra TZ. Nikukumbusha tu kama baada hujasubscribe channel hii, basi hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako ili usipitwe na taarifa zote za michezo na burudani kila siku. Asante sana.